Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu la Iran IRGC limedai kuwa limefanya mashambulizi dhidi ya kambi mbili za kijeshi nchini Jordan ambazo zimetajwa kuwa zinatumiwa na majeshi ya Marekani, huku likisema mashambulizi hayo yalilenga kudhoofisha uwezo wa Marekani kuendesha operesheni za anga katika eneo la Mashariki ya Kati. Kwa mujibu wa taarifa ya IRGC, mashambulizi hayo yalifanyika hii leo Jumatano, Julai 22 mwaka 2026, yalilenga kambi ya anga ya King Faisal pamoja na kambi ya anga ya Prince Hassan ambazo kwa muda mrefu zimekuwa zikitumiwa na vikosi vya Jordan kwa ushirikiano na jeshi la Marekani katika operesheni mbalimbali za kijeshi. Iran imedai kuwa ilizishambulia sehemu muhimu za miundombinu ya kijeshi ndani ya kambi hizo, ikiwemo maeneo ya maandalizi ya ndege za kivita za F-15 pamoja na maeneo ya maandalizi ya ndege zisizo na rubani MQ-9 Reaper. IRGC imesema moja ya malengo yaliyopigwa ni hanga la maandalizi ya ndege za F-15 ambalo lilikuwa linatumika kuandaa ndege hizo kwa ajili ya operesheni za kijeshi. Aidha, imedai kuwa ilishambulia hanga la ndege zisizo na rubani na kuharibu ndege 8 mpya za MQ-9 ambazo zilikuwa bado hazijakusanywa, zikidaiwa kuwa zilikuwa bado kwenye vifungashio vyake kabla ya kuanza kutumika. Kwa mujibu wa Iran, ndege nyingine mbili za MQ-9 zilizokuwa nje ya hanga hilo zilipata uharibifu mkubwa kutokana na mashambulizi hayo. Katika madai yake, IRGC pia imesema ilishambulia hanga la helikopta na kusababisha uharibifu mkubwa kwa helikopta mbili nzito zinazodaiwa kumilikiwa na jeshi la Marekani. Iran imeongeza kuwa shambulio lingine lililenga eneo la malazi ya wanajeshi ndani ya kambi hizo na kusababisha vifo na majeruhi kwa idadi ambayo haikubainishwa ya wanajeshi wa Marekani waliokuwa wakihudumu katika vituo hivyo. Hata hivyo, upande wa Jordan umekanusha mafanikio ya mashambulio hayo. Jeshi la Jordan limetangaza kuwa jeshi la anga la kifalme la Jordan lilifanikiwa kudungua ndege 4 zisizo na rubani zilizorushwa kutoka Iran na ambazo zilikuwa zikielekea kushambulia maeneo ndani ya falme huo. Kwa mujibu wa chanzo cha kijeshi kilichonukuliwa na shirika rasmi la habari la Jordan Petra, operesheni hiyo ya kuyadungua mabomu hayo angani ilifanikiwa bila kusababisha vifo, majeruhi wala uharibifu wa mali. Jordan imesema kuwa mifumo yake ya ulinzi wa anga iliweza kukabiliana haraka na vitisho hivyo havijafikia malengo yaliyokusudiwa. Mapema kabla ya tukio hilo, mamlaka za Jordan pia zilisema Iran ilirusha makombora 6 kuelekea nchini humo, ambapo 4 kati yake yalidunguliwa na mifumo ya ulinzi wa anga ya Jordan kabla hajafika kwenye malengo yake. Hakukuwa na taarifa rasmi za uharibifu mkubwa kutokana na makombora mawili yaliyosalia. Mashambulizi hayo yanakuja wakati mvutano kati ya Iran na Marekani ukiendelea kuongezeka kwa kasi katika eneo la Mashariki ya Kati. Jordan, ambayo ni mshirika muhimu wa Marekani katika masuala ya usalama wa kikanda, imekuwa mwenyeji wa vikosi vya Marekani kwa miaka kadhaa kupitia kambi mbalimbali za kijeshi zinazotumika kwa operesheni za kupambana na makundi yenye silaha na kulinda maslahi ya usalama katika ukanda huo. Katika siku za hivi karibuni, Iran imekuwa ikionya Jordan dhidi ya kuruhusu maeneo yake kutumiwa na Marekani kwa shughuli za kijeshi dhidi ya Tehran. Mashambulizi ya sasa yanaonekana kuwa sehemu ya mkakati wa Iran wa kupanua mashambulizi yake dhidi ya miundombinu inayohusishwa na Marekani nje ya mipaka ya Iran, huku ikijibu operesheni za kijeshi zinazoendelea kufanywa na Marekani dhidi ya malengo ya Iran. Hadi sasa kuna uthibitisho huru uliotolewa kuhusu madai ya Iran kuharibu ndege za F-15 na ndege za MQ-9 helikopta za Marekani au kusababisha vifo kwa wanajeshi wa Marekani. Wakati Iran ikisema kuwa mashambulizi yake yalifanikiwa kwa kiwango kikubwa, Jordan imeendelea kusema kuwa mifumo yake ya ulinzi wa anga ilifanikiwa kuzuia mashambulizi mengi kabla hajaleta madhara makubwa.
Tukio hili linaongeza hofu ya kuendelea kupanuka kwa mzozo wa Iran na Marekani katika Mashariki ya Kati, huku nchi zinazoshirikiana kijeshi na Washington ikiwemo Jordan zikizidi kuwa sehemu ya uwanja wa makabiliano yanayoweza kuathiri usalama wa eneo zima na kuongeza hatari ya kuingia katika mzozo mpana zaidi wa kikanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.